Waliotajwa katika Qur'an visa vyao ni vya kweli, juu yetu kuchukua mazingatio. Maneno haya ni maneno ya mmoja kati ya maulama, anazungumza, anatuambia kwamba tusije tukaona kwamba watu walioweza kutajwa ndani ya Qur'ani tukasema kwamba hivi visa ni visa ambavyo vimeweza kutungwa. La, isipokuwa visa vyao ni vya kweli na viliweza kutokea. Ni lazima kwako wewe uweze kuchukua mazingatio. Anasema alimu huyu, anasema kwa mtu ambaye ana akili anatakiwa ashuhudie katika vile visa vya watu walioweza kutangulia, hususan katika manabii. Wewe ukiangalia manabii waliweza kupatwa na mitihani mbalimbali. Ukiangalia manabii waliweza kupata misukosuko, Inafika hatua nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachinjwa kama mnyama, Anakatwa na shoka. Hivi wewe hutakiwi kuchukua funzo hapo? Ndugu yangu, maneno ya alimu huyu yanatufanya sisi akili zetu ziweze kufikiria kile ambacho kimeweza kutokea kwa manabii. Au kama itakuwa wewe hujataka kuchukua funzo kupitia manabii, anakuambia kwamba hebu tembea katika ardhi, fasiru fil ardhi, tembea tu katika ardhi. Yawezekana kutembea kwako ikawa ni moja ya kuchukua funzo, ikawa ni moja ya kuchukua darasa ambalo litakufanya wewe uweze kutambua nafasi yako uko wapi, na wale manabii walioweza kutajwa ndani ya Qur'ani kwamba visa vyao vilikuwa ni vya kweli au si vya kweli. Kutembea tu katika ardhi. Tukirejea katika Qur'ani tunakuta sehemu nyingi Qur'ani imetuambia fasiru fil ardhi fandhuru kaifa kana akibatul mukadhibin, fandhuru kaifa kana. Hii yote ni Qur'ani inataka kutuonyesha kwamba watu walioweza kutajwa ndani ya Qur'an au watu walioweza kuwepo zama zile walikuwa katika mazingira yapi. Yaani kutembea kwetu katika ardhi liwe ni funzo, kutembea kwetu katika ardhi iwe ni sehemu ya kufanya maisha yetu yaweze kuwa ni darsa. Anasema tukishatembea katika ardhi tuchukue yale maisha ya mitume na wale watu ambao wameweza kutangulia, iwe ni kanuni ya kiujumla ya kutengeneza maisha yetu. Lakini anasema tukishachukua kwamba ni kanuni ya kiujumla, wayajalunaha nuqatin quwwa, kisha tuifanye kuwa misingi hizi ni nukta muhimu ambayo itakuwa na nguvu katika tutakapokuwa tunafanyaje, tunakuwa na mashaka katika maisha yetu, katika mambo yetu ambayo tunaweza kuyafanya, kiasi ambacho itatupelekea sisi tusiweze kuangukia katika mashakili ambayo yanaweza kutukumba hapa duniani. Haya ni maneno ya alimu, anataka kutuonyesha ya kwamba waliotajwa katika Qur'ani visa vyao ni vya kweli, ni juu yetu sasa tuchukue mafunzo, ima kwa kuisoma Qur'ani au ima kwa kurejea katika mazingira yao ambayo walioweza kuwa wanaishi, kwa kutembea katika ardhi yote tuweze kuchukua funzo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.